Jina naitwa Sister Fausta Chusi, natoka shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, jimboni Iringa. Leo natimiza miaka 25 ya utawa tangia niingie shirika. Basi changamoto tunazokutana ni changamoto mbalimbali, lakini basi hazinivunji tamaa, sivunjiki tamaa. Naendelea tena mbele, sirudi nyuma.
Na pengine una ushauri gani sasa kwa wapo watoto wa kike ambao wanatamani kufikia ndoto kama ya kwako?
Wale watoto ambao wanatamani, basi napenda hata mimi nawaombea wajiunge na shirika letu na mashirika mbalimbali, ili na wenyewe wamtumikie Mungu kadiri ya tamaa yao wanayotamani, ili wafikie lengo. Lengo letu ni kufikia utakatifu
Na pengine mtu angependa kufahamu kwamba nini sasa faida kubwa za kuwa ndani ya utumishi wa Mungu kama hivi.
na za kuwa ndani ya utumishi, kwa sababu mimi nimejitoa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuwahubiria watu wamjue Mungu. Wamjue Mungu, alafu na wenyewe wawe watakatifu na kufika mbinguni.
Pengine umuhimu wa ibada, maanake watu wengi wanafanya kazi na haya maisha ni kwa ajili ya utafutaji. Lakini je, umuhimu wa ibada katika maisha sasa hivi wewe unauonaje katika jamii?
Katika huo naomba yani watu wasali, wamtegemee Mungu. Alafu baada ya hapo wakimtegemea Mungu, Mungu atabariki kazi zao. Hata wanapofanya kazi zao watabarikiwa, sio kumwacha Mungu na kuendelea na kazi zao bila Mungu hawatafanikiwa. Kwa hiyo Mungu kwanza, alafu kazi.
Tulikuwa tukiona katika jamii hasa ndani ya mkoa wa Iringa kuna matukio mengi ya ukatili wa kijinsia, watoto na mambo mengine. Sasa wewe kama tunasema watu au wadau wa kiroho kabisa ambao watu wakikosea kwenye jamii huku wanarudi huku kwa ajili ya kurekebishwa tabia zao, wewe una ushauri gani kwa jamii?
Na mimi nasema kwamba hao watu hao, yaani kwanza mpaka wafanye hivi inaonekana hawamjui Mungu. Wangekuwa wanamjua Mungu, Mungu mambo hayo anayakataa, mambo ya kikatili hayo. Kwa hiyo labda kutuwaelimishe kwanza hao watu hao, au wawe na dhamiri ya kumjua Mungu kwamba wameletwa duniani na Mungu. Kwa hiyo mambo hayo Mungu hayapendi.
Kuna watu ambao wanaiona kazi hii kama, yaani wanaona kama jukumu hili ni kubwa sana, ni gumu mno. Wewe unawaambiaje?
Kazi ya usista.
Ndio.
Kwa sababu usista ni wito, kila mmoja wito aliyopangiwa na Mungu. Kwa hiyo mimi tangu niumbwe, yeye alishajua kwamba nitakuwa sister. Kwa hiyo ni wito wa Mungu. Kwa hiyo mimi mwenyewe sioni kwamba ni maisha magumu, kwa sababu nimeitwa na Mungu. Anayeona wito huu ni mgumu, yule bado na yeye labda ameitwa katika sehemu mbalimbali nyingine. Kuna mito mingi katika kanisa, ndoa au padre, utawa. Kwa hiyo kila mmoja ameitwa sehemu yake. Asante.
Nashukuru sana.
Haya, asante.